Kujiua.
Mdogo wangu, mgonjwa unaumwa, siwezi kupona mdogo wangu.
Una ugonjwa gani mpaka kujiua? Unafika hata kujiua.
Ni bora nife tu.
Aka usijiue.
Ni bora nife mdogo wangu.
Mimi nitaishi na nani sasa? Kaka. Shuka. Nyanyuka kaka. Lala vizuri.
Mdogo wangu.
Kaka. Kaka, nyanyuka hali yako vizuri. Kaka, usijiue. Kwenda kujiua.
Siwezi kupona mdogo wangu.
Kwa nini? Una magonjwa gani mpaka usipone? Tutakupeleka hospitali.
Wewe jua tu siwezi kupona nachoumwa.
Subiri mama, tumsubiri mama arudi.
Siwezi. Siwezi mdogo wangu.
Kuna unaumwa kitu gani?
Mimi kakako ni wakufa tu.
Usiseme hivyo kaka. Usilie sasa. Kuna unaumwa nini?
Sawa, sitakuua, sitajiua tena, sijui tena mdogo wangu, sijui tena.
Sawa, usijiue.
Sijui tena mdogo wangu, sijui.
Sawa.
Samehe sana mdogo wangu.
Mimi nitaishi na nani ukiondoka?
Basi sijui tena mdogo wangu.
Sawa.
Sijui.
Basi nikakuandalia chakula kaka. Pumzika.
Unaendelea Jomi?
Ah, shekhe, hali yangu mbaya shekhe. Na ndio maana nimekuita hapa unisalie shekhe. Naumwa shekhe.
Pole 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 pole.
Ah, shekhe.
Omi, kusaliwa mtu anaswaliwa akiwa kashakufa. Wewe bado ni mzima na usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu.
Hapana shekhe, sidhani.
Baada ya ziki faraja, fa inna ma'al usri yusra, maanake baada ya ziki nini? Faraja. Kwa hiyo usikate tamaa ndugu yangu, utakuwa mzima na utakuwa afya kabisa. Wala usijali wala ndugu yangu. Na kuswali hakuna, as-salatu khairu min kulli shay ndugu yangu.
Ah, shekhe.
Yaani swala ni bora kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kinachomzuia mtu kuswali. Hata hapo ulipo unaweza kuswali. Pole pole. Sawa? Unaweza kuswali na ukawa mzima, hata kama umelala unaswali na Mungu anapokea maombi yako na utakuwa mzima ndugu yangu.
Sidhani kama nitapona shehe wangu.
Hapana, usikate tamaa, usikate tamaa.
Niswalie tu shehe wangu, nakuomba niswalie tu.
Jitahidi, usiseme hivyo.
Hali yangu mbaya.
Mimi nitakuombea dua na Mungu atakujalia utakuwa mzima.
Amina, amina, nisalie shehe.
Sawa? Mimi naomba nikuombee dua kwanza, Mungu atakujalia utapona, sawa?
Sawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Usijali utapona sana. Yasin wal Qur'an hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Tanzil al-azizir rahim tunzira qauman ma unzira laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man yakhsha. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Fis samawati wa fil ardi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Omi. Omi. Omi.
Kaka.
Omi.
Kaka. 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 Kaka, amka kaka.
Shakila.
Hmm? Kaka. Kaka. Kaka.
Shakila. Nyamaza. Kakao kafariki. Lakini usilie sana, unamkufuru Mungu.
Nitakana naye.
Nyamaza kwa sababu kila nafsi itaonja mauti.
Kaka.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo usilie na usimkufuru Mungu.
Shakira, nyamaza. Sawa. Na usijali kuhusu kukaa peke yako, kata majirani. Usilie lakini. Ndugu zanguni, leo tushamzika mwenzetu hapa, tushamfikia, kashatangulia mbele za haki. Hali maweza tosha kwa sisi ndugu tuliobakia duniani, kwa sababu siku zote mafanikio ya mwanadamu hapa duniani, kaburini na kesho akhira, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika ukamilifu wa dini. Vipi dini kamili itengee katika maisha yetu? Sawa eh? Majumbani kwetu na kuenea ulimwengu mzima kunahitajika juhudi. Ndugu zangu, kwa juhudi hiyo, na juhudi ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, zile mambo walikuwa wanafanya wao na sisi ndio tunataka tuyafanye. Ndugu zangu, tuswali. Kama leo ndugu yetu kashafariki, kashatangulia mbele za haki, hatujui. Tumuombe Mwenyezi Mungu amlaze pale pale peponi. Kwa ndugu zangu, sisi tulichobakia hapa, sisi tufanyeni ibada. Swala ndio kila kitu. Wastainu bisabri waswalati. Allah anasema jisaidieni mabwana kwa kuswali na kusubiri. Kwa ndugu zangu, kila jambo letu basi tumtegemeeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiyo kila kitu, ndio funguo wa maisha yetu. Tutakapomtegemea Mungu kila jambo, sasa hautakuwa na kikwazo chochote ndugu zangu. Na tuswali kabla hujaswaliwa. Unatoka uswali swala tano. Atakaye swali swala tano, basi Allah atampa neema tano, atamuondoshea ziki ya maisha duniani, atamuondoshea ziki ya kaburi, nini adhabu za kaburi. Ona, atampitisha katika daraja la siratul mustaqim, katika njia iliyonyooka. Atampa kitabu chake cha matendo kwa mkono wa kulia ndugu zangu. Pia atantia peponi kwa tutakaposwali. Kwa hiyo tukikaa bila kuswali inakuwa ni mtihani ndugu zangu. Miftahu jannati salatu wa miftahu jannatu nini wa miftahu salatu tuhuri. Asema ufunguo wa janna ni swala na ufunguo wa swala ni uzu ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu ni sawa, tushamfikia mwenzetu. Kwa na sisi tujiandae. Kuna msemo unasema ukiona mwenzako ananyolewa na sisi tuweke maji. Kwa ndugu zangu na sisi tukalifanyie kazi hili ndugu zangu. Sisi tumpatane ndugu yetu dua kidogo hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, mjalie mjakaburi maiti wetu, umjalie pepo ya Rabbi yenye kuomba. Mjalie makazi mazuri huko unakoenda ya Rabbil alamin. Mfanyie wepesi ndugu yako huyu na umpokee na umtie katika pepo yako, umlaze pahala pema Mwenyezi Mungu nakuomba. Inshallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tufanyie wepesi inshallah. Basi inshallah turudini majumbani kwetu, tufanye shughuli zetu nyingine ndugu zangu. Inshallah.
Wewe ni nani?
Mimi ndo shetani. Umeingia kwenye 18 zangu.
Kwa wewe ndo unaonishawishi mimi niwe hivi?
Mungu wote mtaisha.
Sababu yako ni nini hasa kutushawishi sisi binadamu?
Umeingia mwenyewe kwenye zinaa, kilichobaki ni kuisha.
Wewe ni kiumbe mbaya sana. Kwa maisha yangu mimi yote ni ya motoni kwa sababu yako wewe tu. Ha? Maisha yangu mimi yote ni motoni kwa sababu yako wewe shetani. Ni kwa nini unawafanyia binadamu kama hivi? Tumekukosea nini si binadamu? Nini tulichokosa hasa ambacho unatufanya sisi tuingie motoni? Kwa nini una huruma na sisi?
Ni tamaa zako mwenyewe ndo zimekuponza. Karibu sana motoni.
Wewe ndio umenishawishi. Wewe ndio umenishawishi.